Yuboxtv.
Serengetipremiereleague inazidi kupamba moto, ambapo kwa siku ya kesho kunakuwa kuna Kariakoo Women Derby. Hapa nazungumzia homa ya pambano la watani wa jadi upande wa kina dada. Tunazungumzia Yanga Princess versus Simba Queens. Linazidi kupamba moto ikiwa imesalia siku moja tu timu hizi zikutane. Sasa tunakuletea dondoo muhimu kuelekea mechi hii kali kabisa itakayopigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga Princess msimu wao wa 4 huu wakiwa na historia mbaya kabisa ya dabi dhidi ya watani wao, kwani hawajawahi kuonja ladha ya ushindi mbele ya Simba Queens katika misimu mitatu yote ya nyuma, zaidi ya kuambulia sare 1 na vichapo 5. Mpaka sasa Yanga wapo katika nafasi ya 3 na pointi zake 7 baada ya kushuka dimbani mara 3, huku akipata ushindi mechi 2 dhidi ya Walima Zabibu kutoka huko jijini Dodoma. Hapa wanawazungumzia Baobab Queens na maafande wa JKT Queens, huku akipata sare dhidi ya Malkia wa Dodoma Fountain Gate Princess. Mpaka sasa wamefunga magoli 6 na kuruhusu magoli 2 pekee, huku kinara wao wa ufungaji Aishi Masaka alimaarufu kama Aisha Magoli akitupia goli 5, huku hat-trick yake ya kwanza akifunga dhidi ya timu ngumu ya maafande wa JKT Queens na wakiruhusu goli 2 pekee mpaka sasa. Simba Queens msimu wao wa 5 huu kwenye ligi wanaingia wakiwa hawana pressure, kwani rekodi inawabeba zaidi dhidi ya mtani, kwani mara zote wamekuwa wakiibuka na ushindi wa kishindo dhidi ya watani zao na hawajawahi kupoteza mchezo wowote, huku wakishinda mara 5 na kuambulia sare 1 tu. Ikumbukwe Simba Queens ndio bingwa mtetezi wa kombe hilo, huku ikichukua mara 2 mfululizo katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020 na msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021. Simba Queens msimu huu baada ya kujitupa uwanjani mara 3 wamejikusanyia jumla ya pointi 9 baada ya kushinda mechi zote. Kubwa zaidi kwao kwenye mechi hizo wameshinda kwa idadi kubwa ya magoli mengi zaidi. Walianza kwa kuwafunga Wangoni, hapa nazungumzia Ruvuma Queens goli 15-0, wakishinda tena dhidi ya wageni wa ligi Oysterbay Girls kwa kuwafunga goli 8-0 na kuhitimisha kwa kuwafunga Ilala Queens goli 4-1. Mpaka sasa wamefunga magoli 27 huku wakiruhusu goli 1 pekee. Hadi hivi sasa top scorer wa Simba Queens Opa Clement amezifumania nyavu za timu pinzani mara 8 huku akipiga hat-trick 2 dhidi ya Ilala na Ruvuma Queens. Tukijikumbusha katika historia ya mechi 6 kwa watani hawa inatuonyesha kuwa Januari 13 mwaka 2019 Yanga Princess walifungwa goli 7-0 na Simba Queens. April 22 mwaka huo huo 2019 Simba akamfunga Yanga goli 5-0 na Disemba 14 mwaka huo huo tena akamfunga Yanga magoli 3-0. Julai 10 mwaka 2020 Simba Queens akamfunga Yanga goli 5-1 na Disemba 12 mwaka 2020 tena walitoka suluhu ya 0-0. Machi 5 mwaka 2021 Yanga Princess waliambulia kichapo cha goli 5-0. Swali la kujiuliza ni je, kesho Yanga watafuta uteja dhidi ya watani wao kwa kupata ushindi wao wa kwanza, au Simba Queens wataendeleza wimbi la ushindi dhidi ya mtani wake? Je, ni Edna Lema au Mama wa Roma atapata ushindi wake wa kwanza kwenye dabi, au ni Sebastian Mkomwa atapata ushindi wake katika dabi yake ya kwanza kama kocha mkuu na kuendeleza historia ya Simba kuwafunga Yanga Princess? Sijui wewe unasemaje? Hii ni Sports Gazebo ya Yuboxtv. Endelea kututembelea Instagram, Facebook na Twitter, utapata habari na dondoo kemkem zinazohusiana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.